Ni msemo unaosikika sana unaosema kwamba upendo wa mama ni upendo ambao ni ngumu sana kufananisha na upendo mwingine unaopokea kutoka kwa watu wengine na vitu kama hivyo. Jana tumeshuhudia mambo mengi sana kama ambavyo unajua jana ilikuwa ni siku ya birthday ya mtoto Diamond Platnumz pamoja na mtoto wa Zari the Boss Lady anayefahamika kwa jina la Nillan. Tumeshuhudia namna ambavyo Zari amefurahia kwa kuposti picha mbalimbali. Kwanza kabisa alianza kuposti picha mpya na baadaye akaanza kuposti picha za mwaka jana ambazo Nillan alipiga kwenye birthday yake akitimiza miaka 4. Hivyo tumeshuhudia namna ambavyo Zari amejitolea, namna ambavyo Zari ameplay part kubwa kabisa kama mama kuhakikisha kwamba anatoa furaha ya kutosha kwa mtoto wake huyo Nillan. Lakini kuna jambo ambalo lilitushangaza kidogo. Kwa nini Diamond Platnumz asiongee lolote? Kwa nini Diamond Platnumz asimuishi Nillan chochote kwenye birthday yake? Na hili jambo watu wakasema au kweli Diamond Platnumz sio baba wa Nillan. Basi kupitia ukurasa wa Instagram kuna jambo ambalo Zari amelifanya na ni jambo ambalo linaleta huzuni sana kama mama kuona kwamba hajapata sapoti kutoka kwa mzazi mwenzake na vitu kama hivyo. Actually ni vitu ambavyo vinaleta stress, ni vitu ambavyo vinakatisha moyo sana kama single mother. Zari ni single mother, anajitahidi sana kuhandle maisha ya single mother. Sasa mara ya kwanza kabisa kuna timu Zari hapa wameposti picha Diamond Platnumz na kumshangaa sana kwa nini Diamond Platnumz hajamposti mtoto wake. Kuna baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba Diamond Platnumz atamposti tu Nillan baadaye na vitu kama hivyo, lakini masaa 24 yakapita na Diamond Platnumz hakumposti kabisa Nillan. Kuna baadhi ya watu wakahisi kwamba huenda Diamond Platnumz anafanya hivi kama kiki tu. Of course kama ambavyo unajua sasa hivi Diamond Platnumz hivi mbioni anaenda kuachia albamu yake, hivyo watu wanahisi kwamba huenda amefanya hivi kama kiki tu na hajakusudia. Watu wanasema hiyo ndio sababu ya Diamond Platnumz kutomposti Nillan, lakini kuna baadhi ya wengine wanasema hii ni kawaida ya Diamond Platnumz kumsahau sana Nillan mara kwa mara. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady ameweza kuandika maneno yafuatayo baada tu ya kuona kwamba Diamond Platnumz hajafanya chochote kuhusiana na mtoto wake siku ya birthday. Ni jambo la kushangaza sana, lakini Zari ameposti picha nzuri kabisa. Ameposti picha ya Nillan na ameandika maneno yafuatayo. Amesema, mwanangu, miaka yote siku zote nitakuwa mbele yako, siku zote nitakuwa nyuma yako nikisapoti kile kitu ambacho unakifanya. Haya ni maneno ambayo Zari ameweza kuandika, na hii yote ni baada tu ya kuona kwamba Diamond Platnumz hajafanya chochote wala Diamond Platnumz hajahangaika na lolote kwenye birthday ya Nillan. Zari amesema kwamba siku zote nitakuwa nyuma yako nikihakikisha kwamba hauteteleki. Hayo ni maneno ya Zari akimwambia mtoto wake Nillan, na ni yote baada tu ya Diamond Platnumz kutofanya chochote wala kutohangaika na lolote na birthday ya mtoto wake. Of course maneno ni mengi sana, kuna comments mbalimbali ambazo watu wameuziwa sana na Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu wanasema hatuto muomba, kama atajisikia kuposti basi ataposti, lakini kama hatoposti basi hatoposti, lakini hawezi kubadili fakti kwamba Nillan ndiye mtoto wake wa kiume wa kwanza. Lakini pia akasema, kuna mtu mwingine anasema kwamba nilisemaga kipindi fulani kwamba huyu baba ana tabia ya ajabu sana, hawezi kutafuta kiki kwa mtoto wake kwa kutumia jina la mtoto wake. Kuna mwingine anasema jamani, Team Zari, hebu tujaribu kumwacha huyu Diamond Platnumz kwa sababu tunajua fika tabia yake ipoje. Kuna mwingine anasema kweli huyu baba anatafuta kiki hadi kwa mtoto wake. Kuna mwingine anasema anataka kutengeneza kiki, wacha nimpende Zari kama Zari na sio Diamond Platnumz. Kiukweli watu wengi sana wameona kwamba Diamond Platnumz amekosea na wanahisi kwamba Diamond Platnumz anatafuta kiki ili aweze kuongelewa kutokana na issue nzima ya kutomposti mtoto wake. Hiyo ndio jambo ambalo linaongelewa sana mpaka sasa hivi na ni jambo ambalo bado linashangaza watu wengi sana. Inakuwaje Diamond Platnumz kufanya vitu kama hivi? Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari Pamoja na matukio mbalimbali. Cha muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Asante sana na nikutakie siku njema.